Karibu. Leo tunaangazia uchimbaji wa madini holela usiozingatia tahadhari ya kiusalama unavyoweza kusababisha maafa mkoani Geita. Mkoa wa Geita ni miongoni mwa mikoa sita iliyopo kanda ya Ziwa. Mkoa huu ni mpya kijiografia, ulianzishwa mwaka 2012 uliotokana na wilaya za Geita uliogawanywa kutoka mkoa wa Mwanza, wilaya za Bukombe na Mbogwe kutoka mkoa wa Shinyanga, aidha wilaya ya Chato kutoka mkoa wa Kagera. Mkoa huu una ukubwa wa zaidi ya kilomita za mraba 21,000 na una zaidi ya watu milioni 1.8. Hizi ni takwimu za sensa ya watu ya mwaka 2012. Wilaya ya Geita ndicho kitovu cha biashara ya madini ya dhahabu Tanzania, na shughuli kuu za kiuchumi kwa wakazi wa eneo hili ni uchimbaji wa madini na hasa dhahabu. Uchimbaji huu huwahusu wachimbaji wakubwa, wachimbaji wa kati na wachimbaji wadogo wadogo. Wengi wa wachimbaji wadogo huchimba kiholela bila kuzingatia tahadhari, ambapo mara kwa mara ajali za watu kufukiwa na kifusi hutokea. Kutokana na juhudi za serikali na makampuni makubwa husaidia kuwatoa baadhi yao wakiwa hai na wengine kupoteza maisha. Idara ya madini hujitolea kutoa semina na mafundisho kwa wachimbaji wadogo kuzingatia kanuni za tahadhari juu ya uchimbaji wa madini usiozingatia taratibu, ambapo baadhi yao hujifunza na kufuatilia mafunzo hayo na wengine kutozingatia. Imezoeleka kuwa ajali za namna hiyo huwakuta wachimbaji wasio na leseni au maeneo maalum ya kuchimba.
Oya, oya, oya. Hebu njoo. Sogea.
Sogea hapa karibu.
Panda, panda, panda kwa kuona njoo. Chomoka, chomoka bwana.
Chomoka.
Njoo panda, panda.
Panda uje.
Njoo na sogea. Njoo. Shika kubwa.
Alon tundu kwanza.
Kwanza tundu. Tundu ni shati. Tundu. Pole pole pole. Pole pole. Simama, simama. Mpe uji, mpe uji.
Simama kwanza hapo hapo.
Mpe uji, leta uji basi.
Mfululizo wa ajali hizo umeleta athari za watu kuumia na wengine kupoteza maisha. Imekuwa ni kawaida kwa wachimbaji wa dhahabu wadogo kutoogopa hatari hata kama wakielezwa na mamlaka za ukaguzi.
Kwa sababu tunapopoteza maisha, hawa watu wana familia, hawa watu wanategemewa. Lakini cha msingi hapa ilikuwa natakiwa nyie kama wananchi tuungane na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tunasema tunakinga na kupunguza idadi ya vifo, uharibifu wa mali unaotokana na majanga mbalimbali kama majanga haya ya watu kupondwa na maduara. Lakini kimsingi kuna maeneo ambayo ni hatarishi. Sisi serikali tumefanya ukaguzi kupitia ofisi au mamlaka husika kama ofisi ya madini, kwamba wakishakataza hiki kitu msikitumie, ili duara msiingie, wamepima wakajua kwamba usalama wa mule sio rafiki, kwamba ukiingia mule kuna uwezekano mkubwa wewe kupoteza maisha. Kwa hiyo tupeane elimu, yale maeneo ambayo yamekatazwa na serikali tusifanye kinyume. Lakini pia sehemu za uchimbaji wadogo tunaruhusiwa kufanya kazi mchana, ikifika usiku hataki kufanya kazi mule. Kwa hiyo tuangalie tunavyotafuta mali hizi, maisha tuyatafuti. Kwa hiyo tu ni waase kule tunapokwenda, takiwa twende kwa kufuata taratibu zote, tuvae vifaa vya kujikinga ikiwemo helmet, buti, lakini pia hata maski, maana kule kwenye madini kuna gesi mbalimbali ambazo zinazalishwa. Mtu anaweza akafa kwa kuvuta hewa chafu, lakini pia kuna vinguzo pia ambavyo wameambiwa msiviguse. Watu wanagusa zile nguzo. Kwa cha msingi tuangalie maisha yetu sisi. Tumewapoteza ndugu zetu, wanategemewa na serikali inawategemea.
Lakini kwa tukio lililotokea tunasema kwamba sisi wenyewe tuweke usalama wetu kwanza katika shughuli zetu tunazozifanya. Ujilinde wewe mwenyewe, sawa? Unachotakiwa ni kujilinda wewe mwenyewe, lakini tusiende kwenye maeneo ambayo hayaruhusiwi katika masuala ya uchimbaji. Tusivamie maeneo, kwa sababu tunasema sasa tukianza kuvamia maeneo sisi tutakuta wewe ni mhalifu. Utaendaje eneo ambalo halijaruhusiwa kuchimba? Ndio maana tunasema sasa tu serikali ipo, inatakiwa hivi vitu wavitambue, kuona kwamba haya maeneo hayaruhusiwi wananchi kufika. Tukiruhusu hivi vitu, wananchi wa Magenge kila siku tutakuwa tunaondoka, si ndivyo?
Kwa hiyo mimi niwaombe tuchukue usalama wetu kwanza sisi wenyewe. Ndio maana tunaona tukio kama hili limefanyika usiku, lakini angekuwa hawa watu wanafanya mchana, nadhani wangepata kuokolewa na watu wengine. Kwa hiyo tusifanye vitendo ambavyo haramu kwamba tukasema tunamficha mtu, lakini matokeo yake vitu hivi vitafichuka, ndio kama leo hapa tu.
Serikali imeendelea kutoa tahadhari na kuwasihi wachimbaji kujali usalama wao kwanza kutokana na ajali hizi mara kwa mara kupoteza nguvu kazi ya taifa na kuziacha familia zao katika hali ya ukiwa. Miaka ya hivi karibuni kumekuwepo na ajali za mara kwa mara, ambapo ajali za namna hii zilitokea katika maeneo ya Kukuruma nje kidogo ya mji wa Geita, ambapo mara ya kwanza kifusi kilifukia watu wawili, lakini kwa juhudi za serikali na baadhi ya makampuni ya uchimbaji walifanikiwa kuokolewa watu wawili wakiwa hai waliokaa ndani ya shimo hilo kwa muda wa siku 7. Katika wiki mbili zilizofuatia, watu wengine 7 walifukiwa katika eneo hilo hilo na kufanikiwa kuwaokoa watu 6 wakiwa hai na mmoja akiwa amefariki dunia. Miongoni mwa watu 6 waliookolewa, mmoja wao mauti yalimkuta akiwa hospitali akipatiwa matibabu. Ajali nyingine kama hiyo zilitokea mwaka 2016 mwezi wa 3 katika eneo la Mgusu wilayani Geita, ambapo watu 9 walifukiwa na kifusi, kati yao watu 5 walifariki dunia, watu 4 walijeruhiwa na kupatiwa matibabu. Hivi karibuni kumetokea ajali ya watu wawili wa familia moja kufukiwa na kifusi katika kata ya Magenge walipokwenda kuchimba usiku katika shimo lililokuwa limeshafungwa kwa kuwa lilionyesha dalili za kuporomoka.
Kwa nini tunalazimisha kwenda kuchimba kwenye duara ambazo zimefungwa? Kwa nini tunalazimisha? Kwa nini? Kwamba lazima niende kwa wizi, kwa kutokujua, nikachimbe kwenye duara iliyofungwa. Uchimbaji mdogo mdogo hauruhusiwi usiku. Sisi tunakwenda usiku. Kujifunza la kwanza ni hilo, tufanye uchimbaji wetu kwenye maeneo ambayo ni rasmi, maeneo ambayo yameruhusiwa, maeneo ambayo kuna uongozi na kuna hatua za kufuatilia masuala ya kuzalisha, ya kiutawala au ya kiajali yakitokea. Tusifanye njia ambazo ni haramu za mkato mkato kama hizi ambazo ndugu zetu hawa walifanya. Ni ajali ndiyo, kweli ni ajali kubwa, lakini inapotokea imefanyika kwenye eneo ambalo halikuwa sahihi kwa muda ule mahali pale, tunasema hata hivi vifo havikuwa sahihi. Magenge yote ni wachimbaji, asilimia kubwa ni wachimbaji, lakini angalieni, tunaendelea kuzika vijana wangapi wanaofukiwa na mchanga au udongo machimboni mara kwa mara kwenye duara ambazo si salama kuzichimba. Ni kwa nini? Huwa hatusikilizi, huwa hatuambiwi.
Baadhi ya wachimbaji wameanza kuchimba kisasa kwa kuchimba mashimo machache na kutumia teknolojia mpya katika kuyadhibiti yasiporomoke ili kuepusha ajali za mara kwa mara.
Huko nyuma kulikuwa kuna ajali sana zinazotokana na wachimbaji, hasa kufukiwa na mashimo. Kwa sasa hivi ikoje? Wewe kama mchimbaji, yani kwa eneo lote ambalo unashiriki.
Katika miaka ya nyuma kweli ajali zilikuwa nyingi kutokana na kutokuwa na semina nyingi. Tulikaa semina tukaelewa nini maana ya uchimbaji mzuri, nini maana ya kuangalia mashimo, lakini usalama ndio kitu cha muhimu kuliko kitu kingine. Kwa hiyo tulitumia njia hizi kukagua mashimo mara kwa mara, na sasa hivi tunavyoendelea katika area yetu kuna ukaguzi wa mara kwa mara. Kwenye mgodi unakuta kuna inspector, lakini kuna wasaidizi wa inspector. Hawa ma inspector tunasema Kiingereza, lakini ni wakaguzi. Wakaguzi hawa wanakagua mashimo mara kwa mara, lakini kadri anavyokagua anatoa maelekezo, hapa shimo lifungwe au kamba ifanywe hivi au tuweke ngazi. Kwa hiyo akitoa maelekezo haya yamepunguza ajali kwa kasi sana, na sasa hivi ajali sio nyingi kama zamani. Lakini pia uchimbaji wa mashimo machache umesaidia, kwa sababu uchimbaji ule holela wa kutoboa mashimo hapa shimo hapa shimo, unakuta futi 3 au mita 7 na mita 7 mita 3 mpaka mita 7 mita 10 mashimo yamezunguka area ile. Sasa hivi kama nilivyosema, una kwenye eneo lenye futi 1600 kuna mashimo manne yenye distance ya futi 15 mpaka 20.
Mita 10 mpaka 15, yani unakuta shimo liko mbalimbali. Hii ni kutokana na nini? Kuangalia usalama wa kule chini, kwa sababu kule chini anakuwa imetobokezana. Kwa hiyo usalama ni mkubwa kwa sasa tofauti na zamani.
Je, ni kwa nini wachimbaji hawaogopi hatari hata baada ya kutahadharishwa? Serikali inaweka mkakati gani wa kuhakikisha hali ya ajali za mara kwa mara haijirudii?
Nitumia nafasi hii kuwasihi kwanza wachimbaji, lazima tuzingatie utaratibu uliowekwa kwa mujibu wa sheria za madini, tuchimbe kwa kufuata sheria, tuuze kwenye masoko, tuondokane na ukwepeshaji au utoroshaji wa madini. Lakini la pili, nafahamu kwamba wako wachimbaji wanakwenda kuchimba kwenye maeneo ambayo yamezuiliwa. Matokeo yake inatokea ajali, ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha, aidha kwa kufukiwa au kwa kuingia kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Ni vizuri wakazingatia maelekezo ya serikali, wakazingatia maelekezo ya wataalamu wetu ili kuhakikisha tunaimarisha usalama wa wachimbaji, lakini pia tunapata dhahabu ambayo inakubalika kisheria na inakubalika kwenye masoko ya kimataifa.
Rose Mweko, Geita.